Kuna racism everywhere in the world. Hata Kenya kuna racism. So watu wangu, ukipata opportunity ya kuja UK, kuja. Usisikilize watu vile wanasema, oh, kuna snow, kuna racism, kuna nini. We kuja, you don't know. Mungu anaweza kuwa amekufungulia njia yako na njia hiyo. Sio kila mtu anakutananga na racism. Yes, it is there, lakini sio kila mtu anakutananga naye. Sio kila mtu anakutananga na njia mbaya. Hii ndio snow hii. Acha tu niguze na mkono. Hii. This is the snow. Hii ndio snow watu wangu, eh. Unaona? Ni maji ambayo ni kama imeganda. Na ndio unaonaga watoto wanatoka nje wanaanza kutengeneza snowballs, snowman, vitu kama hizo, wanaanza kuchapana na snow, so vitu kama hizo. Watu wangu, hamjamboni. I hope mko salama. Huyu ni Jeff, your safeguarding officer. Leo sisi tumegongwa na snow. Iko poa. Finally ime arrive. Of late tumekuwa na frost kali sana, but at least leo snow imefall. Of course it's not as much as vile huwa ina fall. I think it's about 4-5 centimeters. But pia unaona magari vile ziko barabara, roads. Unaona vile magari zinakuja pole pole. Otherwise ni dangerous sana. So watu wangu, this is how the trees look like. If you guys can see, they are all covered with snow all the way from the top to the bottom. And you can see the cars have started making their own tracks. So usually the government does help people with salt. Kuna kuanga na salt, but I think this has caught people off guard. I'm not sure everybody was aware that it is going to fall. But on the main roads huwa wanamwaga chumvi na big trucks, malori kubwa wanamwaga chumvi in the motorways, highways, main areas. But ukiingia kwa estates, you guys have to do it yourself. So naona miti kama hii, watu wangu. So what happens if I just turn the camera around to me? So if I just turn the camera around to me, watu wangu, so kama kawaida ni mimi your safeguarding officer. Baridi mob, watu wangu, baridi mob. So mnaona vile iko. So during winter seasons in Europe, America, Canada, huko kote watu wanavaanga layers. What we mean by layers is that unaweza kuwear vitu kama tatu nne ndani sababu ya baridi, unajaribu tu kujikinga na baridi kiasi. So hii ni kidogo, unavaa kofia kama mbili, unavaa, watu wengi wanaweza kuvaa mpaka things hizi watu wanavaanga za baseball, alafu unavaa kofia ndani, alafu uko na hood yako. Saa hizi mikono nafaa kuwa mikono na gloves, warm gloves. Sijui mbona sijavaa, but iko hivyo. Nasikia baridi, so ndio naona anabadilisha mikono from side to side. And then of course you wear long coats na boots na nini ambazo hazishiki snow. So but nonetheless watu wangu, hii country sio kama Kenya ama Africa whereby people are mko na very good weather throughout. This country is baridi ni mob. But sasa hii snow umeona imeanguka. Saa hizi kuko about almost minus one. So snow actually haikuwagi baridi vile sana. Of course it's very cold, but it's not as cold as frost. So a few days ago kulikuwa na frost, and actually it's not a few days, about a week kumekuwa na frost mbaya sana. Frost ni mbaya kuliko snow because frost ni baridi sana, baridi baridi sana.
Na frost inaanguka, unaweza kufikiria ni snow kidogo, but frost sio snow, ni baridi ile ambaye ni chafu, baridi mbaya sana ambayo inafanya a lot of people to fall sick. Kama saizi kwa hospitali watoto wamejaa huko na mahoma, watu wako na mahoma, watu wanaambiwa ni COVID, sijui ni nini, watu wanakohoa, chest issues, throat, mambo watu wanakunywa madawa mpaka hospitali zinakosa kuadmit watu because of how the big numbers. Mkono yangu, watu wangu, imebidi nibadilishe hiyo mkono ingine, otherwise imeanza kuwa kuganda. So this is how cold it is. So what I was saying, kuna difference ya snow na frost. Sasa hii mnaona kwa miti saa hizi, hii ni snow. Hii ndio mnaona hapa hii. Sitaki kuguza na mkono. Hebu ngoja nibadilishe mkono. Hiyo ndio snow hiyo. Hii. Naona hii. Hii ndio snow hii. Acha tu niguze na mkono. Hii. This is the snow. Hii ndio snow, watu wangu, eh. Unaona ni maji ambayo ni kama imeganda. Eh, na ndio unaonaga watoto wanatoka nje wanaanza kutengeneza snowballs, snowman, vitu kama hizo, wanaanza kuchapana na snow, so vitu kama hizo. So this is what we call snow, watu wangu. Hii. So najua kuna wakati Nyahururu Kenya huko iliangukanga watu wakafurahi sana. So hii ndio snow. Unaona vile inaanguka, inaanguka everywhere. So saizi mkono inaanza kuganda. So inaangukia kwa miti everywhere. Everywhere you look around is snow. Unaona watu wangu. Lakini kuna kitu kimoja ningependa tu kuaddress. So nimesema snow ndio hii inaanguka hivi, lakini frost ni ile baridi kali kubwa inaanguka mpaka inakuwa kama unaweza kuona kwa chini ni kama snow, but sio snow. Ukienda kuguza haushiki na design hii inashika hii, ni baridi. So tofauti ya snow na frost ni ya kwamba frost ni baridi sana, alafu snow inaanguka hivi ni maji ambaye imekuwa frozen, lakini snow sio maji, ni baridi. So ukiangalia hii maji sasa, hii ni snow, unaona sasa inaanza ku turn maji, ikikanyagwa na gari na nini na nini, eventually inaanza kuwa maji, eventually itakuwa maji, alafu itaingia into kwa zile whatever road where the water is supposed to go in. So yeah, it's hiyo ndio tofauti. So lakini kuna kitu ningependa tu kuaddress saa hizi. Kuna watu wanaweza kuambia, "Oh, UK ni nchi bure sana, US ni nchi bure sana, Canada ni nchi bure sana, kuna baridi sana, utakufa nini, mbona utoke Kenya, mbona utoke Uganda, mbona utoke Tanzania uende you come from a country that is tropical ukuje into a country that's very cold." Ni kweli, it's true. This country is very cold. Kuna a lot of issues, kuna mambo mengi sana, kuna racism, kuna issues na mambo ya family, na pia haya mambo ingine hata ya ushetani bado pia yako. Hawa watu ni watu ambayo wanafikiria mambo zingine sana. But my friend, wacha nikwambie saa hizi, ukipata opportunity ya kuja UK, kuja, sidanganywe na mtu. You come. We kuja ujifanyie hivyo, we kuja ukutane na hiyo mambo. Hey, wacha nibadilishe hii mkono, inataka kuganda saa hizi, ngojeni kidogo. Imebidi nibadilishe hiyo mkono ingine. So mbona sijui mbona sikuvaa glove. So watu wangu, ukipata opportunity ya kuja UK, kuja. Usisikilize watu vile wanasema, "Oh, kuna snow, kuna racism, kuna nini." We kuja, you don't know. Mungu anaweza kuwa amekufungulia njia yako na njia hiyo. Sio kila mtu anakutananga na racism. Yes, it is there, lakini sio kila mtu anakutananga naye. Sio kila mtu anakutananga na njia mbaya. Kuna racism everywhere in the world. Hata Kenya kuna racism, Kenyans to Kenyans. Umeona kama hii sasa issue imekuwa ikiendelea ya J na Kamacha. Watu wanasema Kamacha ni Mganda arudishwe Uganda. Hiyo sio racism? Kamacha ni Mganda arudishwe Uganda. Kwani hiyo sio racism? Huyo si kama mnasema ni Mganda na ako Kenya, mbona watu wanataka arudishwe Uganda? Kama anakosea na kama anafanya tabia mbaya na kama ako na mdomo mbaya mbaya mbaya, mbona wasiseme akuwe dealt with ndani ya Kenya? Kuna koti, kuna polisi, kuna kila kitu. Mbona watu wanasema, "Oh, Kamacha mbona sirudishwe Uganda kwao?" That is racism. So watu wangu, msisikilize anything. Ukipata opportunity ya kwenda US, ukipata opportunity ya kuja UK, ukipata opportunity ya kwenda Canada, we enda. Let nobody lie to you. Oh, kuna baridi, kuna nini. Kuja, try your luck. You can get things done.
You can get things done. Unaweza kukua, Mungu amekufungulia njia yako huku. Yes, it is true kuna baridi mbaya na watu wanafanyanga kazi huku kama crazy. Huku hata mambo ya familia, unakuja huku kuwa na family, the next thing that you get to know, mmeanza kukosana. There are a lot of marriages that have broken because watu wamekuja huku ama wamekuja majuu. Majuu sidanganywa na mtu eti it's a place where kila kitu ni very friendly. No. Majuu is not a, most places, especially huku Europe, people don't see each other. Watu wanatokanga from one job, na ndio unaonanga watu wanatuma pesa nyumbani. Unasikia watu wamekula pesa ama wametumia pesa anyhow, ama wametuma pesa wakujengea, wakununulie shamba, wakujengea nyumba, alafu unakuta they are eating the money, hawajatengeneza hata, hawajakufanyia hata kitu. Kuna watu wanafika huko nyumbani wana commit suicide ama wanafanya watu wa mambo mabaya, sababu umefanya kazi kama punda huku. Watu hawalalangi. You do two three jobs ili uweze kumake, and yes, pesa ziko and the money is better and good na jobs ziko available kuliko Kenya ama Tanzania ama Uganda, Africa in general, but you work hard hard. Unaona kama saizi vile kuna hii baridi, you work hard, watu wangu, you work hard. So let nobody lie to you eti huku watu wanaokotanga pesa ama watu unatumua 100,000 Kenyan shillings alafu unafikiria you are just going to use the money anyhow. People here struggle. Kazi ni ngumu. Kuna watu wanaosha watu tushosho, watu wanaangalia watoto. Kama mimi ni safeguarding officer na kaanga na nikikupatia story ya safeguarding officer, what I do, of course sioshi mtu, because at least luckily by his grace nimeweza kwenda shule na nini na nini. My job is very different, but kazi yangu ni ya safeguarding. Maybe siku moja itabidi niwapatie role yangu, what I actually do. Naangalianga watoto wa watu ambayo wamekosana na mama zao, mababa zao, hawezi kukaa kwao. Wengine hey, hata sitaki kuambia saizi msianze kushangaa kwani hii country inakuanga namna gani. Mambo yale yanakuanga huku, mashetani yale yanakuanga huku, usipoomba Mungu ni mbaya. Na hata ukuwe huko kwa kazi huwezi kuomba, huwezi kuombea au hizo vitu zinaendelea huko kwa loud, unaomba tu ndani ya roho. So watu wangu, challenges ni mob, lakini ukipata opportunity, come. My friend, ukipata opportunity ya kuja UK, US, Canada, wherever, Australia, you come. Baridi imeanza kunichapa watu wangu, itabidi nikatizie tu hii video niende nyumbani kwa joto nikakunywa chai kiasi ama something like that, otherwise it's very cold. So let me cancel this misconception ambayo watu wanasemanga, "Oh, UK is a bad place, US is a bad place, Canada is very cold, utakufa baridi na nini." Yes, hiyo ni ukweli, baridi iko, kuna issues, kuna mashida, but if you get the opportunity, come. Kila mtu, situation ya kila mtu ni tofauti. Everybody's situation is not the same. Alright? So yangu inaweza kuwa tofauti sana na yako, yako inaweza kuwa tofauti sana na yangu. Unaona watu wangu, hiyo miti tu niko karibu naye, eh? Angalia, angalia, that's it. But watu wangu, let me say peace, peace to you guys. Asanteni sana, mbarikiwe sana. Tafadhali kama huja subscribe in our YouTube channel, please may I kindly request you to subscribe now. Tafadhali. Mnaona niko nje natafuta hizi content, niko nje, kuna baridi, kuna snow imeanguka. And if you are our Facebook fan, please do follow our Facebook page tafadhali, and God is going to bless you. Kama uko kwa TikTok, also follow our TikTok page and you're going to be blessed. Thank you guys. I'm here out and keep safeguarding your children. Right now I'm telling people here in the UK to make sure that their children are safe. They are not out in the cold without layers like kama vile mimi nimevaa. Mnaona tunavaa hivi, unavaa mpaka zingine ambazo ziko kama za hijaba, ni hijab ama ni whatever the other one, unaacha tu macho. So but yes, that is what it is, watu wangu. God bless you so much. Thank you until the next one. And I'll see you soon. Acha niingie kwa joto kidogo kiasi. Blessings. Peace.